Wetu kupata Ramadhani ni bahati kubwa sana, ni bahati kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfu, hadithi yake ni ndefu, lakini nitasema kipengele kimoja ambacho ni mahalu shahid. Bwana Mtume anasema raghima anfu mri'in thumma raghima anfu mri'in adraka ramadhana wa lam yughfar lahu. Bwana Mtume anasema ameangamia, kisha ameangamia, kisha ameangamia yule ambaye amekutana na Ramadhani akiwa hai halafu hajasamehewa madhambi yake. Kwa ndugu zangu, chansi ni kubwa tunayo. Mwezi huu tuko hai, uko na afya, umeanza Ramadhani yako kuifunga, fanya istighfar kwa wingi, tusichezee nafasi, tusome Qur'ani kwa wingi mchana kutwa, usiku tusimame tufanye ibada, tuzitakase saumu zetu zisitupelekee kwamba tunakuwa tunashinda na njaa. Tufate sharti za somo zinazotakiwa ili saumu zetu ziweze kuwa safi na tuweze kufikia kwenye lengo ambalo Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an kwamba la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu, ili kisha Ramadhani tuweze kuondoka na ucha Mungu na tuweze kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. La mwisho, ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo Sheikh amesema, tujumuike sote kwenda kumsikiza Sheikh Msafiri Ayasi Njalambaha, nafikiri wote mnamfahamu, ndio ameteuliwa kuwa shekhe wetu wa mkoa. Kwa lazima sisi wote tumkubali, na bahati nzuri sana mimi, Ustadh Ibrahim, Ustadh Idi na wengine tuko watu 9 ambao vile tumechaguliwa kuwa katika kamati ya mashehe ya mkoa. Kwa hiyo inshallah tunaamini kwamba sasa mkoa utabadilika, sasa Uislamu tunajitambua, na sasa Uislamu tutayafanya yale ambayo katika kuendeleza Uislamu wetu katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo tuwe pamoja, tuonyeshe umoja, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo na mkoa huu uweze kutoa nuru na kuonekana kwamba Mbeya sasa kweli Waislamu wapo na wanafanya mambo ambayo yanaonekana. Heshima Waislamu, tujumuike pamoja inshallah. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.